Mwenyekiti huyo wa CCM ameyasema hayo wakati akifungua kikao cha kwanza cha Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika maelezo yake, Rais Magufuli aliwahakikishia wajumbe hao kuwa ataendelea kushirikiana nao kwa maslahi ya CCM katika kuhakikisha chama hicho kinazidi kupata maendeleo na mafanikio zaidi. Aidha, Rais Magufuli ametumia fursa hiyo kueleza mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar na Tanzania Bara.
Kuwathibitishia wajumbe wa NEC, mimi pamoja na makamo wawili wa Chama cha Mapinduzi pamoja na katibu mkuu, tuko pamoja na ninyi kwa maslahi mapana ya chama chetu cha Mapinduzi. Ni lazima tutoke mahali tulipo twende mbele zaidi kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya wanachama wote.
Katika kikao hicho, Rais Magufuli pamoja na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein wamewahakikishia viongozi hao wa NEC pamoja na wananchi wote wa Tanzania kuwa wataendelea kusimamia na kuimarisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa nguvu zote. Katika mkutano huo, wajumbe wa NEC waliridhia majina ya wajumbe wapya wawili walioteuliwa na Rais Magufuli hivi karibuni kutokana na nafasi zake katika wadhifa wake wa mwenyekiti wa taifa wa CCM ambao ni Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Peter Pinda na Charles Makongoro Nyerere. Rais Magufuli ametumia fursa hiyo kueleza uzoefu wa wajumbe hao wapya ndani ya chama na kueleza jinsi walivyoweza kukitumikia hadi hivi leo. Pia katika mkutano huo, wajumbe wamefanya uchaguzi wa kuwachagua wajumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa kwa upande wa Tanzania Bara na Zanzibar. Waliochaguliwa kwa upande wa Tanzania Bara kuwa wajumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa ni Mizengo Kayanza Peter Pinda, Charles Makongoro Nyerere na Khadija Shabani Taya Keisha. Kwa upande wa Zanzibar, waliochaguliwa kuwa wajumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa ni Kombo Hassan Juma, Afadhali Taibu Afadhali, Laila Burhani Ngozi na Waride Bakari Jabu. Mapema mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. John Pombe Magufuli ameelezea kuwa CCM ni chama cha watu wote wa rika zote, jinsia zote, wakiwemo wakulima na wafanyakazi. Naye makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewahakikishia wajumbe hao wa NEC kuwa ataendelea kushirikiana nao kuwatumikia wao pamoja na kuwatumikia wana CCM na wananchi wote wa Tanzania. Dr. Shein pia ametumia fursa hiyo kuelezea mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kuimarisha uchumi wa Zanzibar na juhudi zinazoendelea katika kuhakikisha uchumi huo unaimarika zaidi.
Tuwe mstari wa mbele kuelimishana, tuwaelimishe wenzetu wafahamu faida ya muungano wetu, wafahamu jitihada ya serikali zetu mbili na chama chetu katika kuongoza, ili mambo haya yaende kuwa mazuri zaidi.
Wajumbe hao wa NEC wameridhia kustaafu kwa katibu mkuu wa chama hicho ndugu Abdulrahmani Kinana ambaye amemwomba mwenyekiti huyo wa CCM Taifa kustaafu. Akimpongeza katibu mkuu huyo kwa ujasiri wake mkubwa wa kukipenda Chama cha Mapinduzi, Rais Magufuli ameeleza kuwa katibu mkuu huyo aliyestaafu amejituma sana na ameonyesha jinsi alivyokipenda chama hicho katika maisha yake yote. Naye katibu mkuu huyo mstaafu akitoa neno la shukurani amempongeza Rais Magufuli na kuwapongeza makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa pamoja na wanachama wote wa CCM kwa kufanya kazi nao vizuri katika wakati wake wote.
Mimi kuachia ngazi na kutoa nafasi kwa mtu mwingine kuchukua nafasi hii. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Nakushukuru kwa imani yako kubwa kwangu. Nakushukuru kwa heshima yako kubwa kwangu. Nakushukuru kwa maneno mazuri ulikuwa ukiyasema mara nyingi kwangu hadharani na faragha. Nimekitumikia chama hiki kwa muda mrefu, lakini katika miaka mitatu 2013 hadi 15 kwa kweli nilijitolea.